Hii ni Captain TV. Basi usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Kama unavyoweza kuona ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kwamba hapa juu kuna picha inamuonyesha Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa jimbo la Kibamba mkoani Dar es Salaam, kwamba na hapo chini yake kuna maneno yameandikwa kwamba Mnyika kaachia ngazi Chadema. Ni kweli kwamba Mheshimiwa John Mnyika mbunge wa Kibamba ameachia ngazi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunanukuu kama alivyoandika barua yake hii rasmi kwamba taarifa kwa umma, kujiuzulu nafasi ya naibu katibu mkuu bara. Mheshimiwa mbunge John Mnyika ameandika kwamba napenda kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2017 nimejiuzulu nafasi ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yaani Mheshimiwa John Mnyika alikuwa ni naibu, alikuwa anafanya kazi chini ya Dr. Mashinji kwa Tanzania bara, ili niweze kupata muda wa kutosha kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kibamba kwa ufanisi zaidi katika nafasi ya uwakilishi kama mbunge wao. Nakishukuru sana chama changu kwa kunilea na kunijenga kuwa kiongozi imara katika nafasi mbalimbali tangu kurugenzi ya vijana na hatimaye naibu katibu mkuu bara. Kutokana na majukumu ya kibunge na hasa kipindi hichi ambacho demokrasia inahitaji kupiganiwa kwa nguvu kubwa zaidi, nimeamua kupumzika nafasi yangu ya naibu katibu mkuu bara ili niwekeze nguvu kubwa zaidi kwenye ubunge na pia kutoa fursa kwa wanachama wengine ndani ya Chadema kuweza kuonyesha uwezo wao wa uongozi katika nafasi niliyoiacha. Hii itasaidia kukuza ukubwa wa jeshi letu na pia kutekeleza kwa vitendo dhana ya mtu mmoja mmoja. Asanteni. John John Mnyika, mbunge Kibamba, tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2017, Dar es Salaam. Basi tujikumbushe kidogo tu kwamba mbunge huyu John John Mnyika na Saidi Kubenea, mbunge wa jimbo la Ubungo, wamehusishwa sana katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuwa wako karibu sana kukiama Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kutimkia vyama ambavyo hawakutaja isipokuwa CCM. Basi ni hayo tu kwa leo, na kuomba usisahau kusubscribe. Chini hapo kuna kitufe chekundu na subscribe ni bure kabisa, then una comment na kulike. Ni hayo tu, asante.